Mimi naamini viongozi ujue kwanza kumtambua mchezaji mwenye kipaji ni jambo moja, alafu pia kumleta pale ni jambo lingine. Kwa hiyo Yanga wao wamewezesha, kwa sababu pale kuna gharama za uendeshaji wa vijana pale, gharama zipo. Kwa hiyo kama kuna gharama lazima mtu afanye achangie gharama. Ndio maana kuna watu, kuna wadhamini tofauti tofauti, kwa sababu hata ukiangalia wachezaji ambao wanacheza leo kuna watu walishika mkono. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa na kipaji hana uwezo wa kuchangia kiasi ambacho kimetangazwa, ila akatokea mdau mwingine yeyote anaweza akamshika mkono na kumpeleka sehemu ile. Umeona? Lakini swala mimi naamini, na pia unaweza kuzungumza, inazungumzika kama mtu ana kipaji, kuna mtu anaweza akamwambia bwana, mimi kijana huyu namshikilia, kwa sababu kesho na kesho kutwa anaweza akafanya ya. Kwa hiyo mimi naamini ndio maana umeweka kiasi ni kama ni chache sana ile pale. Umeona?
Sawa, kwa wewe binafsi shabiki ambaye wa Jangwani, binafsi hiyo program unaionaje? Unaiona tutanufaika vipi kama Tanzania? Aidha tunaona vilabu mbalimbali pia vina akademi zao, especially Azam pia wanatoa watu. Kwa Yanga tutanufaika kwenye engo gani?
Kwanza niseme tu kwanza waliotoa tu idea ya kuanzisha, mimi niwapongeze sana, kwa sababu vijana wengi wana vipaji, watoto wengi wana vipaji sana. Na taifa letu tumeona sasa hivi, hata timu yetu ya taifa umeona sasa hivi inaweseka, ni kwamba tunashindwa kufanya vizuri kwa sababu hatuna msingi mzuri. Kwa hiyo kwa hili litatusaidia sana, kwa sababu tutapata wachezaji ambao wamefundishika wakiwa nini? Wakiwa watoto. Kwa hiyo hawa watoto ambao watafanya vizuri pale itakuwa ni jambo zuri kwa taifa, kwa sababu tutapata timu ya wachezaji wazuri kwenye timu ya taifa, na pia watainua vipato vyao vya familia yao, sababu kama unavyojua mpira pia sasa hivi ni kazi, tena kazi kubwa sana. Kwa hiyo na imani watanufaika wao kama wao kwa nengo yao, na sisi taifa tutafurahi, tutaangalia wachezaji wazuri, hatutapata shida tena kwenda kuwanunua watu wengine nje waje watusaidie, kwa sababu tunakuwa tayari tuna wachezaji ambao wanastahili kufanya kucheza kwenye vilabu vyetu.
Turejee kwenye
Jambo zuri, subiria ili amalizie jambo moja. And binafsi nimechelewa. Sasa kama mtakuwa tayari mshalielezea, it's okay. Tulikuwa tunavuta nikuvute hapa wakati ligi inakaribia kuanza kuhusiana na quality ya jezi. Tukaona jirani zenu wakaja na mfumo wa bustani. Sasa tunaenda kwa upande wenu, mnaenda kuzindua jezi ambazo zitakuwa kwa ajili ya kutumia kwenye mashindano ya CAF, si ndio? Sasa ile vuta nikuvute iliyokuwa inatokea hapa awali kwamba wenzetu sisi Young Africans mlikuja na jezi ambazo sio quality, watu wa maduka zikawashika. Awamu hii tutarajie nini?
Kwanza mimi niseme tu Yanga hawakutoa jezi mbaya. Jezi ilikuwa ni nzuri, ambazo zina quality nzuri kabisa, na kila mmoja umeona mwananchi akivaa jezi anaisifia imependeza. Na imani tumetoka kwenye jezi za ligi kuu, si ndio? Tunaenda za kimataifa. Nadhani na hizo zitakuwa pia za kimataifa zaidi, zitakuwa nzuri zaidi. Kama unaona jezi hapo nimevaa ilikuwa ya msimu uliopita ya kimataifa, si ndio? Ilishinda, ilizidi ile ambayo tulikuwa tunacheza kwenye ligi. Kwa hiyo na imani jezi itakuja ni nzuri zaidi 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 ya ile ambayo tunacheza nayo kwenye ligi. Yeah.
sawa, turejee kwenye mchezo mzima ama katika timu ambazo zinashiriki kuiwakilisha Tanzania kwenye klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho. Tanzania ni miongoni mwa mataifa machache ambayo yamepeleka timu nne. Kwako wewe unazungumziaje? Bado kuna uzalendo mkubwa ambao unahitajika kwa maana mashabiki wa timu zote hizi nne ambazo zinawakilisha bendera ya Tanzania ama zinapeperusha kwenda kuungana kwa umoja na kuzipa timu hamasa kubwa ama morali kwa ajili ya kuhakikisha zinapata ushindi na kufika hatua kubwa zaidi.
Swala kutuunganisha kwa moja haliwezekani, kwa sababu kila mmoja atavutia upande wake na kila mmoja na timu yake. Kwa hiyo mimi kusema kwamba eti mimi ni waunge mkono wale, mimi nafurahi watoke wote, baki mwenyewe. Kwa hiyo mimi ni kuunga mkono, amna, sisi tunaunganishwa na timu moja ya taifa tu. Hao wengine kila mtu apambane na hali yake, kila mtu apate anacho nini, anachostahili. Kwa hiyo sisi sasa hivi kusema kwamba eti tuseme tu ni nikashangilia timu nyingine, haiwezekani, haiwezekani.
Kwa hiyo unachomaanisha kila mtu apambane na mzigo wake.
Mimi pambane na pambane na watoke, tubaki wenyewe basi.
Sekelo, hautamani kuiona ile raza kwamba Simba na Yanga au Simba au kwamba mnaingia mna compete nyewe wenyewe kwa wenyewe?
Sasa shida iko hivi. Mimi nikikutana naye yeye, yani hakuna kinachoenda kutokea, kwa sababu mimi tayari nishamshona makibao, naye anajua. Yani anajua kwamba mimi hata kesho hapa kipango anakufa. Kwa sababu inakuwa na raha gani kwamba unaenda kuna mechi unajua matokeo. Yani mpaka sasa hivi tumechoka. Yani tumechoka kwa sababu unaona kila ukienda sasa tumeshampiga sasa mara 6, si ndio? Haya. Kuna ligi kuu tuna mechi mbili na yeye itakuwa 8 hizo, si ndio?
Tutamfunga maana mara mbili zote, itakuwa 8. Haya, tutakutana naye tena hapo kwenye FA. Umeona? Tutamkanda, si ndio? 9 hiyo. Zingine msimu ujao. Yaani kwa hiyo ni mtu ambaye sisi kwetu ni kama kiburudisho. Kama tunakunywa maji nyumbani. Kwa hiyo mimi niseme tu, mimi sioni sababu yeye kuja kushinda kwa naye tukutane kwenye klabu bingwa. Sababu tayari watu watapata hasara kwa sababu kila kitu kinaeleweka. Kwa hiyo mimi niwaambie tu hawa Simba wenyewe wapambane na hali yao. Umeona? Wao sio kundi lao rahisi, lakini nawahakikishieni leo nasema hii naomba itunzwe kabisa. Hawa hawatoboi. Hawavuki.
Sekeli, kunakuwa kuna maneno mengi hapa mjini Tabora kwa mashabiki wa Yanga wanalalamika, wanasema timu yao ni mbovu.
Na
Kuna maneno gani kwa mashabiki wa Yanga wa mkoani Tabora, yaani specifically mkoani Tabora, wape neno lao?
kwanza Tabora mimi niwaambie kitu kimoja. Wana Tabora kwanza msipate shaka kabisa na Yanga. Yanga ni timu ambayo ni bora sana kwenye taifa letu. Ndio timu ambayo imechukua mataji haya mfululizo na inayo nyumbani pale. Kwa hiyo na hata msimu huu lazima Yanga itachukua ubingwa tu. Kwa hiyo wao wenyewe ndio wachague hao ambao wanaongoza mpira pamoja na hizi timu ambazo tunashindana nao au washindani wenzetu. Wenyewe waamue tuwaache waongoze kwanza ligi wao, alafu tuchukue au tuongoze mpaka tumalize ligi. Kwa hiyo wenyewe watachagua. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Tabora wao wana amani kabisa na timu yetu. Timu yetu ndio ishangilie, tununue jezi, tulipe ada wanachama, kila mmoja awe mwanachama hai. Basi kila kitu kitakuwa kinaenda vizuri. Kwa sababu unasema ligi, unasema timu iko vibaya, lakini wewe sio mwanachama wa Yanga. Unaona? Wewe ni shabiki wa Yanga. Hebu kuwa mwanachama wa Yanga ambayo unaichangia Yanga chochote. Umelipa ada yako ya wanachama, umejisajili, basi utaona mafanikio na hautakuwa muongeaji sana, kwa sababu utakuwa unaona sasa mchoro wa timu unavyoenda, kwa sababu utakuwa na vikao vya ndani vya kuzungumza, kuna ushauri utazungumza, kuna ushauri. Kwa hiyo Yanga iko vizuri, kila mmoja aamini kabisa Yanga anakuchukua ubingwa wa msimu huu.
Sawa, lakini wewe ni miongoni mwa mashabiki wa Yanga ambao mara nyingi sana wamekuwa wakisapoti Yanga kwa namna moja au nyingine viwanjani na kwenye vitu vingine. Miongoni mwa wachezaji ambao wamepitia kipindi kigumu na mpaka sasa hivi wanapitia ni Prince Mpumelelo Dube, kwa kiwango ambacho amezidi kukionyesha. Wewe kama shabiki wa Yanga, kwa niaba ya mashabiki wenzako, una neno gani kwa Prince Dube?
Mimi Prince Dube, mimi mchezaji ambaye namheshimu, namkubali. Ana kiwango kizuri. Mpira una up and down zinapatikana kwenye mchezo. Kwa hiyo usitegemee kwamba wewe utaanza, unaweza ukaanza vibaya ukamaliza vizuri, au unaweza ukaanza vizuri ukamaliza vibaya. Kwa hiyo yeye cha msingi sasa hivi ni kuangalia target kwamba Yanga inatakiwa ipate matokeo, sio Yanga inatakiwa mimi nifunge. Akiishi tumo, mimi naamini hakuna shida yoyote, kwa sababu tunaamini hata muona mechi za juzi ile ameona amefanya vizuri, ametoa pasi nzuri za ambazo zimeelekea kupata magoli. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anacheza kitimu. Kwa hiyo yeye angalie tu bana anafanya, bwana kafanya moto katuvusha pakubwa. Au tumesahau leo. Tumsupport Dube, bwana mchezaji wetu wa Yanga anafanya vizuri, na mimi niseme tu huenda akawa ndo top scorer wa msimu huu. Kwa sababu hii inamjenga, hizi kelele za watu zinakuwa zinamjenga, anatamani kufanya kitu. Kwa hiyo mimi naamini Dube atafanya vizuri sana kwenye msimu huu na atakuwa mchezaji yani mfungaji bora. Yeah.
Vipi weekend uliwacheki Taifa Stars?